Must, and when you go into a competition, you never go to a competition to lose. Hata juzi when we were sending people to Tokyo Olympics, tungejua huyu anataka kwenda kutuletea bronze, tutaamua wewe shuka ndege bwana, wacha. Naenda kutumia pesa yetu bure. Eh? Kwa hivyo wacha tuanze twende mpaka kwa tape. Eh? Ile tape, si unajua ile tape? Mkifanya 100 meters dash, ule atagonga pale kama Omanyala, basi ule atagonga kwanza tumsalimie, sio? Tuko sote na tuko wengi. Eh? It is good. The more the merrier. Eh? It gives Kenyans a variety of choices. Na ni nzuri. Mimi yangu ni kuhubiri amani, but more importantly in our political leadership, integrity. Integrity. Kwa sababu yale mnaona David Ochieng ameachieve hapa, without integrity, kungekuwa kila siku tungekuwa kule bungeni tutapata barua ya complaint. Oh, hatujui hizi hela zimeenda wapi. David will not proudly stand here and say, if what will be the deficit, I will look for it. He is able to do so because David operates a transparent system. We want political leaders wote katika nchi yetu wanaoomba viti ama nyadhifa mbalimbali, tafadhalini mjue mnaomba viti hivyo mkatumikie wananchi, sio muende mkafanye biashara na zile viti. Nyinyi wenyewe wananchi, nyinyi ndio mtapiga kura na muamue. Na mkiamua, sisi sote tunatakiwa tukubali. Kwa hivyo msisikie kama iko mambo mabaya kwamba mimi nimekuja hapa na nimetangaza nia yangu. Juzi tulikuwa na baba kule pande za Kirinyaga, tumekuwa naye pande ya kwetu nyumbani. Hata karibu juzi nimwambie badala ya kwenda kulala kwa hoteli sikuja kwangu, kwa sababu baba ni rafiki yangu. Nyakati zingine tulizunguka humu tukiwa katika kitu tunaita chungwa, which later transformed to become the Orange Democratic Movement during the 2005 referendum campaigns. Tulikuwa tunatembea huku, hata hapa iko pahali ya Archbishop, the late Archbishop Ondieki alikuwa ametengeza pahali hapo. Savana. Tulikuwa tunatembea huko, na miaka ya zamani pia nilikuwa natembea sehemu hizi. Kwa hivyo mimi si mgeni. Mimi napenda kutembea sehemu zetu nyingi za nchi yetu, kwa sababu ni vizuri ujue kila pahali watu wanaishi namna gani. Nishukuru Bwana Owino for the sumptuous lunch. Thank you very much. Nawaambia madam aendelee. You really hosted us well and are very, very grateful. Thank you very much. Mimi, watu wengi hawajajua, lakini hivi karibuni mtajua. Mimi niko katika, unajua kuwa bunge huwezi kuwa, lazima ukuwe kwa pahali moja ama pengine. Mheshimiwa David Ochieng is somebody many people would admire for what he has done. In fact, the first time when you gave him a temporary jolt, I was myself very sad because I know what it is David has done. The things David has done in this constituency, I'm sure many of you ambao mnajua hapo awali would agree with me, were almost like a dream. But he has been able to achieve that.